Je, wewe utahudhuria hotuba hiyo ama utakuwa bungeni pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta atafika kutoa hotuba yake?
Mimi sitahudhuria hafla hii ya rais. Mimi naondoka na kwenda kushughulikia watoto wangu, hao ndio wa muhimu zaidi, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta kwa yale ambaye alituelezea mwaka uliopita alipokuja hapa bungeni, yale yote yalikuwa uongo, hayajatimia. Kwa masuala ya usalama, kuna Wakenya zaidi ya 10,000 ambao wameuawa kwa chini ya mwaka mmoja na majangili, si tu kule Baragoi na kule Marsabit na sehemu nyingine zote za nchi hapa Kenya. Kwa masuala ya kiuchumi, sisi kama chama cha Jubilee tulikuwa tunaelezea Wakenya kwamba tutatimiza ahadi tuliyoitoa ya kuweza kuimplement the big four agendas ya food security, ya universal health care, na ile ambayo ingebuni nafasi nyingi za kazi, ile ya affordable housing. Hayo yote Rais Uhuru Kenyatta aliyaweka kwenye shelf, inaweza vumbi imeanza kujaa kwa ile file, na akaanza mambo yake ya mageuzi ya katiba ambayo haikusaidia Wakenya wengi zaidi, na uchumi sasa hivi umesoroteka. Kwa hivyo ningeweza pia kutabiri kwamba yale ambayo rais ataelezea nchi ya Kenya leo itakuwa ni maswala ambayo si ya ukweli, itakuwa ni ya uongo, kwa sababu tayari utepetevu wa serikali umejulikana.
Lakini mheshimiwa, nikikuuliza, umesema kuwa kuna masuala ambayo Rais Uhuru Kenyatta alisema mwaka jana na ni masuala ambayo yanahusu usalama wa taifa, na unasema zaidi ya Wakenya 10,000 wamefariki. Je, una takwimu na una ukweli wowote kuwa hiyo ndio idadi ambao watu wamefariki? Lakini pia ukumbuke kuna swala la uchumi ambao umetatizwa na hali ya korona ambayo imekuwepo hapa nchini.
Nimesema zaidi, kwa hivyo sina takwimu, lakini kuna Wakenya wengi ambao wameuawa na majambazi wale ambao wamejihami, na tumekuwa na regional commissioner wa Rift Valley Bwana Natembeya akikiri kwamba zile silaha ambao wale magaidi walikuwa nazo ilikuwa ni silaha za hali ya juu kuliko ile ambayo serikali imeweza kupeleka katika sehemu hiyo. Kwa hivyo usalama hapa nchini umezorota, uchumi umezorota, si tu kwamba umezoroteshwa na masuala ya COVID-19, lakini ni kwa sababu ya priorities ambazo si sawa katika serikali ya Kenya. Inachukua hela nyingi kuwekeza katika sekta ambayo si muhimu sana kwa uendeleshaji wa uchumi wa nchi yetu ya Kenya hii.
Lakini kwa nini wewe usije umsikize? Kwa sababu ni kikatiba kuwa Rais Uhuru Kenyatta ama rais yoyote yule anastahili kufika hapa bungeni atoe taarifa yake, kisha wewe kama mbunge una lile jukumu la kurejea kujadili hotuba ile ya rais na kusema, je, hapa alitepetea, alituambia hivi mwaka uliopita na mwaka huu amerudia, lakini hakuna chochote alichofanya. Mbona usije usikize kisha urejee hapa bungeni umtoe makosa?
Ile hotuba ambayo anakuja kusema siku ya leo haina umuhimu wowote kwa sababu mambo mengi yameenda mrama. Kumekuwa na shughuli mingi za kutofuata sheria. Kwa hivyo mimi naona kwangu hapana haja ya kumsikiza mtu ambaye mara mingi akifika yale ambaye anatuelezea yameandikwa na wasomi wale ambao hawaelewi nini ambayo inaenda kufanywa. Kwa Kiingereza tunasema the speech that the head of state will give today is written by some scholars who don't know how it is going to be implemented. Na that's why tunasema tunataka rais ambaye atasema na kutenda, si
Na nikirejesha tu studio, na huu mtazamo wa kutohudhuria hotuba hii ya rais ni mtazamo wako kibinafsi ama ni mtazamo wa wengi katika chama cha UDA?
Si kwamba chama cha UDA peke yake, kuna wengi, mpaka kuna wale wengine wa upinzani ambao wamesema hawatahudhuria kikao hichi na rais, hawana muhimu wowote, sababu we cannot be listening to lies every time every day, na wananchi wa Kenya wanaumia. We want to see a situation where whatever the president says is what he implements. That's when we will begin to respect him.
Asante sana. Ni maoni yake Mheshimiwa wa Kimilili Didmus Barasa ambaye anasema hatahudhuria, lakini licha ya kuhudhuria kwake bunge linahitajika kuwa na watu 114 kwa sababu ya kuzingatia matakwa ya COVID-19. Ni masuala tu ambayo tunaendelea kuangazia hapa na tutazunguka tu tupate maoni tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi hatuko Nairobi tu, kuna wengi ambao wanatarajia hotuba hii ya rais, na kwa sasa hivi nakupeleka Kisumu.